Unasikia mtumishi?
Hivi dalali, hebu ngoja kwanza. Hivi kweli nitapata nyumba nayotaka mimi huko ndugu yangu?
Sio tu utapata nyumba utakayoipenda.
Una
Kuna nini? Ah. Kuna twende.
wewe acha wewe tusitaniane bana. Kuzimu Empire unanipeleka wapi huko ndugu yangu?
Na ndio maana nilisema nakupeleka eneo ambalo sio tu kwa ajili ya kuishi, lakini kama field ya huduma yako. Wewe si mwana maombi ulisema?
Ni mwana maombi lakini sio nani kivile. Lakini wapi huko unanipeleka bana dalali mbona?
Si ndio uwanja wa vita, nimekuleta empire, yani kundi kwenyewe wako sasa wataalamu ndio kuzimu huko sasa, ndio ukadiri na zile spirit.
Mimi bana ndugu yangu mimi naona huko kwanza. Nilikwambia nataka nyumba gani?
Si ulisema Servant Court aliwe gorofa?
Nilikwambia nataka nyumba kama wanavyoishi Masaki, niione bahari. Nyumba iwe na fence, kigorofa fulani. Sasa huku naona mimi sioni gorofa huku utani.
Sasa ndio maana najaribu kukupitisha njia rahisi tu ya kufika kwako. Ndio hiyo nakupeleka, kuna gorofa, uliniambia pawe na maua nje, alafu pia uone bahari, iwe gorofa, ndio ulisema iwe gorofa.
Wewe mbona kama mimi wewe sikuelewi tangu tumeanzia kule ni vichochoro vichochoro. Mimi mbona sikuelewi wewe dalali?
Ndio maana watu wa mbinguni hata njia ya kule ni nyembamba. Nakupeleka sehemu ambayo moyo wako utakwenda kustawi.
Hebu twende, hebu twende. Hebu nifanye kwa kuamini.
Twende. Katika udalali, miaka yote niliyofanya udalali, wewe ndio nakupa nyumba ambayo hata mimi na katika udalali wangu wote, hii nyumba nakupa wewe.
Manake wewe hebu twende manake sikuelewi. Wewe mtu
Lakini ningekuwa mimi sijapata nyumba nzuri, nilikuwa nakaa mimi. Ni nyumba ya hadhi ya juu.
mtu tangu asubuhi tuko tunazurura kichochoro baada ya kichochoro, kichochoro baada ya kichochoro.
Ni kwa sababu unataka nyumba iliyo bora, vigezo vyako ndio vimefanya tutembee muda mrefu. Lakini ungetaka za kawaida. Hii ni ya mataifa. Halafu sasa nikwambie moja ya faida uliyoipata. Humu anakaa daktari. Humu kuna mama nesi. Kwa hiyo hata kama mke wako anapata chanjo, unaona? Nakuleta kwa
Bwana wewe ni kama unanipanga tu, mimi sikuelewi bana. Tangu asubuhi unakula yangu, wewe ni kama unanipanga.
Dr. James. Nimuite akusalimie.
Hebu twende bana.
Sawa, tunaenda. Umeona hii ni bustani.
Nini?
Yaani ungewahi ina maana wewe ningekupa nyumba. Hii nimempa mimi.
Sasa wewe nini?
Nimempangisha mimi hii.
Sasa hizi mboga nyuma ya choo isinaniliwi nani na mboga nyuma ya choo.
Ni bustani ndio maana yaani kama kuleta Eden. Njoo. Alafu kitu kingine ambacho nimependa.
Yaani tangu sikuelewi. Unanipeleka tu sikuelewi, unanipeleka tangu asubuhi.
Umeona hii? Umeona hii? Hii umechelewa kidogo tu. Hii nimempa nani dada mmoja ni
Wewe tangu tumeanza kule hii umechelewa, kila nyumba maisha nimechelewa, kila nyumba maisha nimechelewa. Naomba niache iliyowahi basi.
ndio nakupeleka sasa, najaribu kukuonesha ambazo kama ungewahi ningekupa hii. Njoo.
Ipi?
Lakini kuna hii nimewahi kupangisha mzungu. Hii. Hii nilimpa mzungu.
Huyo mzungu au kizunguzungu aje kukaa huko, ni mzungu gani atakuja kukaa huko?
Sasa wewe si umesema unataka servant quarter ambalo ni gorofa?
Ndio hiyo nayotaka, ndio hiyo nayotaka.
Ndio maana nakwambia twende, ipo karibu ya bahari. Kabisa karibu ya bahari. Wote hawa watoto wa wabunge wote kunao wabunge.
Hivi huku bahari unaitoa wapi wewe?
Baba zao wabunge ndio majirani zangu.
Labda ubunge watoto wa nini? Watoto wa ndani.
Sasa nikiwa nasema nilivyokuwa naongea labda ukawa unaona oh, sijui dalali huyu msumbufu, dalali msumbufu, sukari sijui muongo. Sasa nataka nianze kukuonesha kwanza kitu ambacho ndio ulisema sharti la kwanza. Uliuliza kuhusu bahari. Njoo. Yeah.
Nini?
Ulisema nataka bahari. Ndio maana nakwambia hii bahari. Sasa hivi tu ni mchana, maji yameondoka. Jioni hapa yanajaa mpaka juu. Kwa hiyo upepo wote unakuja kwako. Sasa ona ambavyo una bahati. Na hapa ndio ninapoheshimu watumishi, kwa sababu hii nyumba ni kama ulikuwa umeizuia wingu wewe. Kila aliyekuwa anakuja simfikisi huku kwa ajili yako. Gorofa ulilolitaka ili.
Hii jamani, hivi kwa akili timamu.
Uliuliza na kuhusu mboga mboga, mimi hivi hapa visamvu vyote. Hivi mako. Kwa hiyo kama kuna eneo umepata ambalo ni zawadi ni hili.
Nilisema geti, kuwe kuna geti, geti liko wapi?
Njoo baba. Geti hili. Geti lipo. Geti lile pale ambalo ulisema unataka geti.
Sasa huku mbona kuko wapi?
Sasa upepo wa bahari utaingiaje ndani? Litaingiaje ndani?
Hivi kweli ndugu yangu, kwa akili za kawaida ile si korongo lile linatoa maji machafu, sijui linatoa wapi nabidisha huko.
Hii hapa servant quarter. Sasa ni korongo. Hii na shamu zimetofautiana, ni bahari, maji nasema yametawanyika, yanarudi jioni, mchana yanakuwa yanaenda yanarudi. Samaki hapa, makambale, vibua hapa. Ndio ziko upenuni kwako. Wengine wanahangaika hizi, unajua hizi ni nani? Wanasema sea view. Hii hapa hizi.
Haya, ili gorofa
Kwa hiyo gorofa ni hili hapa. Unaona ambavyo umepata eneo sawa na bure.
hivi dalali, hivi kwa akili yako hata ya kawaida, wewe unaweza kukaa kwenye hili jengo? Wewe si nikupangisha sasa hivi hili jengo.
Kwa kipato ningekuwa nacho. Hizi ni kwa ajili yenu wateuliwa.
Hili jengo.
Ndio nimesema ni sawa, yani nakupa tu, ni upendo, yani nakupa.
Haya, nimekwambia kuwe kuna choo na wageni labda kiko wapi choo ambacho tulikuwa tumekubaliana choo cha nje.
Choo cha nje public. Angalia nyuma yako. Nilikwambia yani labda utafute tu sababu nyingine, angalia nyuma yako. Ambayo hapo ni kidogo tu, mwenye nyumba amesema ukilipa anapaka rangi kwa ajili ya ku fix humo, lakini choo hiki hapa kwa ajili ya wageni.
Na wewe kwa ajili ya huduma watu ina maana wanakuja wengi kwako, kwa hiyo watatumia kina bafu liko humu ndani kule ndo kuna chafu. Kwa hiyo ni gorofa hii hapa ambayo ina vyumba viwili juu, chini vitatu. Ndio maana nikasema na kwa sababu ya huduma na heshimu mafuta kwenye hela ya dalali ya mwezi mimi toa 20 kama sadaka, natoa kama limbo.
Nilikwambia mwanzo tunaanza kwamba liwe gorofa karibu na bahari.
Ambayo
iwe nyumba ina fence pamoja na gate.
Ndio.
Sawa. Gari linafika haya gari huku mimi naliingizia wapi?
Wewe ulisema usafiri unafika? Nikasema ndio.
Nilikwambia usafiri unafika, ukaniambia ndio. Sasa sioni nafikishaje gari langu.
Wewe ni pikipiki, baskeli au gari? Kwa sababu baskeli huyu aliyekuwa anakaa hapa mzungu wa kwanza alikuwa na baskeli kwa ajili ya mazoezi.
Sasa huyu ni mzungu ama kizunguzungu? Wewe hili ni gorofa kweli kuja kunipangisha huku kweli natokaje huku?
Hebu njoo huku, naona unaliangazia mbali. Njoo simama kwenye geti lako. Njoo simama kwenye geti lako.
Geti langu la gani bana?
Iangalizie view hivi juu. Nimepangisha wazungu hapa na mzungu huyo nimemtoa kwa sababu yako.
Ah.
Umeona hii? Kwa hiyo ina maana wewe na mama mnaweza mkachukua chumba. Sasa njoo utalipa nikupe akaunti ya mwenyewe au unalipa kesh?
Bei gani kwa mwezi?
Sasa niliongea kwamba tunampangisha mtumishi. Yeye akasema ulipie 70. Lakini nikaongea nikasema mtumishi ni mtu wa huduma, mpunguzie. Amesema utalipa 50.
Ah, wewe si. Hebu acha ujinga. Hebu wewe, yaani inaonekana wewe na mwenye nyumba mtaka mnitoe kafara. Wewe angalia zile nguzo zilivyoisha ndugu yangu, zile nguzo nikae huko juu kweli.
Wewe si unakaa ndani, sio kwenye nguzo.
Sasa angalia zilivyoisha ghorofa yenyewe inaonekana na mchongo, sijui fundi nani ndo amelijenga hili.
Lakini alikuwa anakaa mzungu mtumishi.
Sasa ni mzungu gani huyo? Na wewe unaona sasa hivi kuna wazungu, ni mzungu huyo.
Mzungu mmoja tumekaa naye alikuwa anaitwa Esau, tumekaa naye hapa miaka mingi.
Sasa kuna mzungu anaitwa Esau. Huyo ni labda ni nani yule ndugu zetu wa